Ya kabumbu tamu, nipo na Baraka Yanga kuelekea dabi ya Kariakoo. Kwema?
Kwema kabisa, mambo ni bulbul, mambo ni shega shega, 5 mara 5 25, tarehe ya kesho tunaenda kukipiga na bonge la dada aka.
Kusubiri umeisha.
Sikiliza, 5 mara 5 unapata 25, ni tarehe ya dabi siku ya kesho tunaenda kulipiga kati ya Yanga Sports Club, sawa, the giant of Tanzania and East Africa, sawa, against bonge la dada Simba Sports Club.
Eh?
Bonge la dada Simba.
Hiyo ndo mechi itakayopigwa kesho. Giant na bonge la dada.
Simba wana jina jipya mjini, bonge la dada. Unajua kwa nini bonge la dada? Bonge la dada bwana, kwanza sifa yao kubwa, wanapenda kumfurahisha. Wanapenda kumfurahisha mwenza wake. Kwa hiyo Simba bwana wanapenda kuifurahisha Young Africans kama unavyoonaga siku zote kwamba wao kama sio kutufunga kuwafunga wenyewe basi watajifunga, ili mradi tu Young Africans tufurahi. Kwa sifa za bonge la dada wanazo, wanapenda sana kuifurahisha Young Africans sana.
Ukiangalia msimu huu kwa Simba umekuwa ni msimu mgumu sana, kwa maana mpaka dakika hii hakuna kikombe ambacho ameweza kuchukua. Sasa unafikiri katika mchezo huu utakuwa ni mchezo rahisi kama mnavyofikiria, na ukiangalia mtani wenu bado ana hasira na kikombe?
Ngoja nikupe kwa nini mchezo mgumu, msimu mgumu kwao, umeongea kwa uchache. Msimu huu mgumu kwa sababu waliahidi watachukua makombe yote, mpaka sasa hawana kombe hata moja. Yanga tunayo matatu, tupo kwenye runs za makombe mawili na moja tunaenda kulichukua kesho dhidi yao, na bado la CRDB. Msimu huu vile vile sisi ndio timu tunaongoza kuwa na magoli mengi na usajili wetu umetiki kuliko usajili wa kwao walioufanya.
Kwambia wao ndio usajili bora wa kwao.
Hebu tuende kwa fact. Mimi usajili wangu wote umetiki. Usajili wangu wote, wachezaji wangu wanafanya vizuri wote. Tena kwa numbers, sijui umeelewa. Kwa usajili wangu umetiki msimu huu. Lakini pia mashabiki wenye furaha Tanzania hii ni mashabiki wa Young Africans. Simba muda wote ni huzuni na vilio kama kuna msiba. Chingine ni timu ambayo ina migogoro mingi sasa hivi kwenye klabu yao kuna migogoro kuliko chochote. Yanga tukiendelea kunywa supu na kula bata tu pale mitaa Twiga na Jangwani. Nakupa fact kwa nini wana nini? Msimu huu kwao ni haujawaendea vizuri, ni mbovu, ni mbaya.
Kwa nini sasa msimu huu umekuwa mgumu sana msimu huu?
Haya, sisi tumekomboa mpira wa Tanzania kutoka kwenye mikono ya wadhalimu, kutoka kwenye busara na hekima, tumeurudisha kwenye kanuni na taratibu na sheria kwamba hii ni manufaa ya ligi ya mwakani na miaka inayokuja yote. Iko kitu walitamani wakifanye wao hawajakifanya. Lakini pia tumeshuhudia kila vita tulopambana msimu huu tumeshinda. Wao vita zote wamekaa chini. Zote wameshindwa, na ndio kinachowauma. Na tarehe 25 kesho wanakuja, watake wasitake, tarehe 25 njoeni uwanjani. Mmeenda kuchukua refa wapi? Misri.
Misri kwa Arabuni.
Sikia ndugu zako. Sasa sio Misri, tukaleteni Gaza, Israeli, Palestina, kipigo kiko pale pale. Young Africans hatuchagui refa anayekaa kati.
Kwa kesho hamna kubebana hapo.
Nakwambiaje, yule refa kwanza sifa yake, wao hawamjui refa kama sisi tunavyomjua. Sisi tunamjua hadi alipozaliwa. Kazaliwa Misri tarehe 25 mwezi Septemba mwaka 1985, ana miaka 39. Anaitwa nani unajua? Amin Omar Amini yule. Sisi tunamjua kuliko wanavyomjua wao. Unaelewa maana yake Young Africans ukijaribu tu kuwafuatilia au kuwajaribu kuwaletea shida, wanakufuatilia zaidi ya wewe unavyojifuatilia. Sasa refa yule tunamjua. Refa yule anaga mbambamba kanyooka. Refa yule anajua kutafsiri kanuni za mpira, kanuni 17 za mpira. Sasa tunaomba ikitokea kama mmeenda kumfuata huko kwa kumpa maelekezo ili aje atuharibie mechi, sisi watoto waelewa, kwa sababu haiwezekani Arajiga miaka siku zote hizo asisafiri eti asafiri jana.
Kwani inawezekana, kwani anaweza akaenda kupeleka kitu pale?
Arajiga hapana, Arajiga amempa safari ili mradi asiwepo aje achezeshe nani huyo, nani Amini Omar Amini huyo. Sema sisi sio mbaya. Hizo zote wanazitengeneza kwa ajili ya kutafuta engo ya kumridhisha Simba Sports Club. Ila uhalisia ninaokupa mimi, mpira ni dakika 90 na refa akizingua, mnaijua Young Africans. Mnatujua vizuri Young Africans. Kama mmepanga kwenda kumchukua, maana huko kaenda mwenyewe. Kaenda mwenyewe kumfuata yule refa. Hatujui kaongea naye nini, kapangana naye nini. Na yule refa ni hodari, unaambiwa kuweza ni refa wa mipango, ni refa ambaye anajua kutafsiri sheria, lakini ni refa ambaye anajua sana kufanya mipango. Kama mnakumbuka mechi ya Mamelodi na Yanga. Nakumbuka ile mechi. Yule mechi yule refa ndo aliamua ya nyumbani hapa bila bila. Si umeelewa? Unakumbuka mechi ya Marumo na Simba? Yule mechi ndo aliamua yule refa. Sio, ni refa ambaye amenyooka, lakini ukimpa mipango anaweza kufanya mipango. Sasa tunamwambia kabisa na hizi salamu kwa referee.
Nataka nimpe salamu referee. Najua hawezi kuongea kusikia Kiswahili, mimi nataka asikie kwa Kiingereza. My dear friend, referee Amini Omar Amini from Misri. What we beg you as Young Africans fans, we need you to control the game in a peaceful way. No any kind of favorization we need. We need equality. We need equal treatment to both of us. We want to play the game. This is our derby. This is our big match in our country. So I need you to do your best so that the derby day could be good and better. Please, don't favor one team. Please, don't follow any kind of instruction maybe you have been given before. What we need is you to ensure you have a good performance on 25 of June. Please, we beg you, we beg you, please. We know as Young Africans fans, we are not as simple as maybe you hear, because you don't see us. Maybe you hear from different people. So we just tell you that, please do your best to make sure that the game is full of equality and equal treatment. Any kind of favor, we won't tolerate it, and that will be bad to you. Anything you will do that will be favoring other club, maybe Simba, that will be bad to you. We tell you as Young Africans fans, because we know that Young Africans, we don't like any kind of bullshit at the ground. We need the good soccer, we need the good football. So any kind of mistreatment in the pitch, in the 9th minutes, we can't tolerate as Young Africans. So please, I wish you all the best on your match. I think you'll play, you'll control the game in a good way. Thank you. Nadhani ujumbe huu utakuwa umemfikia.
Kubebwa hapo.
Hapa hatutaki kubebwa. Na Yanga inajulikana, ukituletea mbambamba sisi tunakutoa knockout mapema tu. Mapema tu knockout tunakutoa. Tunataka mechi ichezwe kihalali. Lakini pia TFF na bodi ya ligi wanazidi kufanya vitu ambavyo kiukweli vinazidi kuonesha kiukweli wameshindwa kuliongoza soka letu. Inabidi tu waendelee kuondoka katika vile viti. Hivi kweli wanatengeneza mchongo kabisa Arajiga asichezeshe mechi hiyo, wakati yule ndio refa wetu wa FIFA, refa mzuri. Badala ya kumpa credit kuchezesha mechi ya dabi, wanamdisvalue, wanajaribu kumtengenezea mazingira asiwepo ili asichezeshe mechi ya dabi. Jamani, iko kitu ni cha aibu kabisa. Yaani watu wanatupa thamani, sisi tunajishusha wenyewe. Marefari ambao mnasema wanachezesha vizuri, mbona leo hii mnashindwa kuwapa thamani wachezeshe ligi yetu? Hao wengine sawa ni kama mandunduka ndunduka kamkumbe kamkumbe, lakini kuna Arajiga ambaye anaweza kuchezesha mchezo huu vizuri na hadi FIFA inamtambua, lakini mbona mnashindwa kumpa heshima yake? Mbona mnashindwa kuendelea kumvalu mbele ya FIFA? Ilibidi achezeshe mchezo huu, mnaenda kumpa mtu wa Misri ambaye Misri wenyewe katika mechi yao ya Zamalek na nani? Na Lale walikataa. Si umeelewa? Walikataa, wakataka marefa watoke Ulaya, kwamba marefa wao kwenye timu kwenye nchi yao hawaamini. Leo hii sisi tunaenda kuvichukua vilivyotupwa. Yaani sisi ni jalala kuokota vile vilivyotupwa na wengine. Tanzania hatujafikia hivyo. Ili shirikisho linatupoteza. Ili shirikisho linatupeleka pabaya sana. Haiwezekani kabisa. Marefa waliokuwa wameshindwa kazi sehemu nyingine ndio tuje tuletee sisi. Misri walikataa marefa, wakataka marefa kutoka Ulaya. Leo hii sisi eti tunaenda kuchukua marefa Misri kuchezesha dabi yetu. Huu si upumbavu? Ni vitu vya ajabu kabisa hivi. Wanazidi kukosea, yani kila wanavyoamka wanakosea. Leo hii nasikia anaulizwa Mheshimiwa Rais yule wa TFF, anaulizwa swali zuri tu na mwandishi, anajibu hayo maswali ya kinafiki sio ya kizushi siyataki. Hivi yule jamaa anashindwa hata kuongea jamani kwenye audience. Yaani yule hata mimi namshinda kwa kuongea mbele ya kamera na kwenye audience. Yaani ana sifa kabisa za uongozi, amejaa hasira, amejaa visasi, gubu, kinyongo vimemjaa. Kwa nini?
Bora kae Baraka tu.
Akae Baraka tu. Baraka anaweza kabisa kuongoza TFF. Haki ya Mungu nakwambia Baraka. Sababu ni aibu anaotupeleka. Yaani marefu ameshindwa huko ndo anatuletea sisi. Haina noma. Mmeamua kumleta huyo refa wenu. Sio mbaya, sisi tumekubali. Ila sisi tunachowaambia ni kwamba achezeshe mpira kwa amani. Achezeshe mpira kwa haki.
Asifate maelekezo yote. Mimi najua mpaka kumfata huko, kama alienda kupeana maelekezo Dubai, kwa nini washindwe kupeana maelekezo Misri? Sasa mimi nakwambia kama mmempa maelekezo yote, nakwambia hiyo mechi hiyo tunawaambia kabisa. Hiyo mechi hiyo nakupeni warning, hiyo mechi mjiandae kisaikolojia. Hiyo mechi hamwezi kuizingua Young Africans hata kidogo. Yanga sio watu wa kupeleka kuwapeleka peleka mnavyojua nyinyi. Kama atachezesha kihalali tutaona mpira unaochezeshwa kihalali unaonekana. Arajiga akimaliza mchezo hakuna mtu analalamika, kila mtu anaona kabisa it's good and fair game. Si umeelewa? Sasa tunaomba na huyo refa wenu achezeshe kwa fair mchezo wetu.
Wewe unaamini kama Simba hapo watakuwa wamefanya jambo fulani tayari?
Mimi nakwambia hawa msimu wanahangaika kila wanachokiweza ili mradi wachukue kombe. Bali wanashindwa kujua kama na kitu cha ambacho kitakufanya uchukue kombe ni quality ya kucheza dakika 90, sio mahangaiko ya nje ya uwanja. Hawa wanahangaika nje ya uwanja. Mara tarehe 8 wakimbie meneja uwanja, mara mabaunsa wa Yanga, mara viongozi wa TFF, mara tunaomba mjibu barua yetu, mara sijui mama anapendelea, mara sijui tunataka kucheza mpaka marefa wabadili watoke Ulaya, mara sijui, yani hawaeleweki, hawaeleweki. Wameitwa Ikulu, wameenda kula karanga.
Baraka wewe.
Na sasa hivi wanamwangushia jumba bovu mzee wa watu Mangungu. Simba nzima na kazi ya kumwelekezea vidole Mangungu. Wanaharibu wote kwa umoja wenu, mnaharibu timu. Hamna viongozi pale Simba, mnatafuta mtu mmoja wa kumwangushia jumba bovu mzee wa watu Mangungu. Mnamtafutia ya nini? Mmeitwa Ikulu, mmeshindwa wenyewe kwenda Ikulu, mwisho wa siku mnataka kumwangushia jumba bovu Mangungu. Migogoro yenu hiyo hiyo ndio inayofanya mnafungwa katika mechi ya dabi. Mimi nawaambia ukweli. Mechi ya dabi inabidi utulie, akili yako hiyo imetulia. Kikosi umekiandaa vizuri, benchi la ufundi limeandaliwa vizuri, viongozi wanafanya kazi yao vizuri, kamati za ufundi zinahangaika vizuri. Sio hii Tanzania, hii Afrika. Sasa wewe kila siku migogoro afu unataka umfunge Yanga. Sisi tutawashona mpaka mtakapopata akili, tutaendelea kuwashona. Mimi ndio maana nawaambiaje, hawa ni mabonge la dada. Mabonge la dada kabisa, ni Mbosso hajakosea kabisa. Ile nyimbo angeandika bonge la dada afu angewatagi pale Simba. Bonge la dada hawa.
Kwa hiyo migogoro ndio inafanya nyinyi mnawafunga kila siku.
Migogoro yao kila siku, migogoro migogoro tu. Hata siku kama unakumbuka kipindi kile Yanga tulikuwa tunafungwa kwa migogoro migogoro. Sasa safari hii migogoro wao, timu mbovu wao, kikosi kibovu wao, uongozi mbovu wao. Sasa kwa nini wasifungwe? Na laana bado wanazo. Wamezulumu sana vilabu vidogo msimu huu. Vilabu vidogo vimezulumika sana na Simba. Marefu wametenda mambo ya ajabu ya ovyo. Hayawezi hata kutazamika. Sasa laana zinawarudia na ule msemo wao ubaya ubwela unawarudia. Ubaya unarudi.
Ndio huo.
Ndio huu unawarudia.
Bado mashabiki hawaelewani, kuna wanaokuja kucheza wengine hawachezi.
Watajua wenyewe, hata wasipokuja tutajaza uwanja wenyewe. Na ikiwezekana tunabadilisha mechi, wakiwa uwanjani tunaigeuza kuwa Yanga Day.
Acha bwana.
Hapo hapo uwanjani tukiona tumejaa wenyewe tunageuza mechi na kuwa Yanga Day. Tushamshona 17 basi.
Kombe mnanyanyua.
Tunachukua zetu ndoo. Safari lazima tupigie makofi, afu tunaomba DJ apige ile nyimbo bonge la dada. Simba anapiga makofi, Yanga anachukua ndoo, tunapita katikati yao. Full stop. Bonge la dada, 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 bonge la dada, dada. We hatari sana. Yaani achana nao mwanangu, Young Africans inatupa raha. Wananchi endeleeni kukata tiketi, wananchi endeleeni kutokea uwanjani, mkamshuhudie bonge la dada anavyotaabika uwanjani. Tunavyochukua kombe mbele ya bonge la dada. Sisi hatuna shughuli ndogo. Viingilio tushatangaza, tumeweka mambo yote official, mambo yako vizuri. Na tunawaasa. Ole wenu leo msiandike barua kwenda kuomba kufanya mazoezi.
Wanakuja na
Tunawakumbusha msije mkatafuta sababu nyingine, andikeni barua iende, mpewe kibali cha kwenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, msiendelee kutafuta sababu. Nawaambia msiendelee kutafuta sababu kabisa, maana ndio nilisikia pia za ndani hizo, japokuwa hazijathibitishwa. Nasikia wana mpango wa kuicheza mechi lakini isiishe.
Ndio inakuwaje hiyo?
Yaani wanaingiza watu 8, wanasema wana majeruhi wengi, wanaanza wachezaji 8 afu mmoja anapata injury, wanabaki 7, mechi haiwezi kuendelea. Hizo drama zenu achaneni nazo hizo.
Mbona mpango mechi wasicheze tena?
Wana mpango wa kuicheza kwa sababu ni agizo hili. Sawa, lakini haiishi ili mradi iposponiwe.
Ila wana mpango wa kucheza.
Lakini sisi tunawaambiaje? Hamwezi kufanya vitu hivyo katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yaani itosha kusema kwamba Simba una mpango wa kucheza lakini hawana mpango.
Hawatana mpango wa kumaliza mchezo. Yaani wanataka wacheze kufuata agizo afu mechi wasimalize. Sasa hayo mambo yenu mimi nawashtakia kwa mama. Watoto wakorofi, watoto msoko na adabu, nawashtakia kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Watoto wao ikiwezekana wafute kabisa katika soka la Tanzania, soka la Afrika, la soka la dunia, kwenye uso wa dunia wafutwe kabisa. Godianga aliwahi kusema hawa wana haki ya kufutwa katika uso wa dunia. Timu gani hii? Haishi visingizio. Jenga timu, imarisha kikosi.
Mwekezaji wenu kila siku ana kazi ya kumtafutia tu shoti Mangungu wa watu. Anataka timu anaforce kumharibia Mangungu. Mambo gani haya? Mwacheni Mangungu atekenye gari yake hivyo hivyo, tuna dema dema na Simba yenu. Si tunaendelea kuchukua vikombe. Tuna vikombe vitatu. Tumebakisha vikombe viwili. Kumbukeni hatuna mswalie mtume Young Africans. Tukiona kikombe sisi hatuna mswalie mtume. Tunaendelea kutoa dozi, tunaendelea kutoa funzo tu. Ase bonge la dada, aya dada, wewe dada, bonge la dada, wewe dada, wewe dada. Hili ndio bonge la dada. Bonge la dada Simba Sports Club. Timu inayofurahisha sana, timu inayojua kunipa mahaba, timu inayojua kunitreat kama mume Young Africans. Wanajua kutupa mahaba hawa Simba. Timu inaongoza kutupa pointi nyingi, na uzuri hawa usipowafunga wenyewe watajifunga. Bonge la dada ana force, usipoweka atachomeka mwenyewe. Bonge la dada nimewapa jina mjini. Simba bonge la dada, wewe dada, wewe dada, bonge la dada.
Shukrani sana.